Karibu katika sehemu ya tatu ya chombezo hii CHACHANDU za Mwanahawa, ikiwa ni msimu wa pili. Basi kabla ya kuendelea na mwendelezo, naomba tupeane kaujumbe kidogo. Wewe mwanadada, karibu unisikilize, yani niazime sikio lako kwa muda wa dakika walau moja hivi, usikilize kitu nataka kukwambia. Nataka nikufundishe jinsi ya kulamba koni. Nitatumia tafsida kwa sababu si mnajua kuna BASATA eh? Kwa tafsida ni muhimu pia. Kwa jitahidi kusikiliza kwa makini ili unielewe. Sehemu niliyopita kwa nyinyi wakaka niliwafundisha jinsi ya kulamba sambusa. Sasa leo nafundisha mwanamke jinsi ya kulamba koni. Kuna utaalamu wake na si kunyonya tu kwa kuwa unajua kunyonywa, basi nami nikupe njia muktadha za kujua jinsi ya kulamba koni. Kila mwanaume atakubaliana na mimi kwamba kulambwa koni ni starehe nzuri sana ambayo kila mwanaume huipenda na kuitamani. Kwa dada zangu, ngoja niwamegee dondoo tatu tu, lakini muhimu sana kuzijua. Kama unapenda kumpagawisha mpenzi wako kwa kulamba koni, basi fanya hivi: weka mate ya kutosha, hakikisha kinywa chako hakikauki mate, na hayo yapakae kwenye koni, huku ukiendelea kuyasambaza kwa ulimi. Wengine wanashauri hata kutumia maji, lakini mimi naona kama unaweza kutumia mate pekee itapendeza zaidi. Meno yasiguse koni yake. Funika meno yako kwa kutumia midomo, yani lips, ili kuzuia meno yasiguse ama kukwaruza, kwani akigusa koni huwa yanaharibu burudani yote na zoezi zima linakuwa sio starehe tena. Ukifunika meno yako vizuri, inafanya mwanaume wako ajisikie kama anagusa sehemu fulani hivi. Kuna zile nyanya chungu chini mbili, basi zishikeshike vizuri kabisa, tunaita korodani. Huku ukiendelea na zoezi kwa taratibu, hakikisha vidole vyako kwa pale chini vinashika hivyo kwa utaratibu kabisa. Hakikisha kucha zinakona kona kidogo ili kukamilisha zoezi zima. Na kuhakikishia kama utafanya haya kwa ufasaha, basi kama ulikuwa hujawahi kumsikia akilia, basi hii itakuwa mara yako ya kwanza kumshuhudia akilia kwa utamu. Tuendelee na stori yetu. Sam Totos la Totos siku hiyo alitegemea kupokea simu ya rafiki yake na kutaka mrejesho, ila mpaka inafika saa 3 Dula hakumpigia simu. Ina maana bado anashughulika na yule dada, akawaza. Lakini alipingana na mawazo yale baada ya kukumbuka kuwa dada yule alimwambia hata kesha, kwani anawahi chuoni. Akashika simu yake na kutafuta namba ya Dula, akamtwangia. Simu haikupokelewa. Samu akaduaa, ila ghafla akatabasamu baada ya kugundua kuwa muda ule kijana yule atakuwa bado kalala na kufurahia utamu ambao alikuwa akiutamani kwa muda mrefu. Wakati akiwaza yale, ghafla mlango wake ulifunguliwa tena kwa fujo sana. Akainua kichwa chake na kuangalia ni nani aliyeingia chumbani kwake kwa fujo kiasi kile. Macho kwa macho akakutana na Dula. Dula alionekana kuchanganyikiwa sana. Umemtoa wapi yule mwanamke? Twende nipeleke kwao. Nitafanyaje mimi? Nimekwisha mimi. Nitamwambia nini baba? Dula aliongea maneno mengi huku lundo la machozi likimchururuka. Sam mtoto la Totos akujua swaiba wake yule alipatwa na nini, ila hakuhitaji mtaalamu wa kumwambia kuwa Dula alikuwa katika matatizo, tena matatizo makubwa haswa. Kichwani alionekana kama kachanganyikiwa. Umefanyaje swaiba? Nieleze kwa kituo, sio unalia na kuwa sikuelewi eti. Yule mwanamke mwizi kaniibia fedha zangu zote na simu, hata nguo. Mimi sijui nitafanya nini, nitamweleza nini baba? 500,000 Da! Ikawa zamu ya Sam kushtuka sasa. Eti 500,000 kivipi?
Hali ya sintaelewa ikaandama fikra zake. Mtoto wa kidato cha pili anamiliki 500,000? Mbona maajabu? Ni kitu ambacho ni ngumu kuamini, lakini ndio ukweli. Katika baadhi ya familia zetu za kitajiri humpa mtoto mdogo aliyoko shuleni au hata vyuo vya ufundi pesa nyingi kwa kuwa yuko geto ama hostel, pasipo kujua ulinzi wa fedha zile kwa watoto. Wizi upo hata kwa wanafunzi. Ni bora umpe kidogo kidogo na kwa wakati mwafaka, ila hatuwapangii matumizi ya kulea watoto zenu. Basi ikabidi Dula aanze kumsimulia mwanzo mpaka mwisho. Samu alichoka sana. Kumbe Swaiba ulikuwa unakaa ndani na hela nyingi hivyo? Kwani usingeweka benki sasa? Hiyo haijalishi, wewe nipeleke nyumbani kwao. Nipeleke nyumbani kwa huyo demu, akanipe hela zangu. Tena twende polisi kabisa. Sipafahamu kwao. Yule ni malaya tu. Mimi nilimuokota anapojiuza. Mungu wangu, Samu umeniua. Kumbe yule ni malaya. Kwani niletee malaya Samu? Sijawahi kutumia na nilivyomsugua. Umeniua Dula. Kuibiwa nimeibiwa. Kuibiwa nimeibiwa na ukimwi nimeupata. Dula akaangua kilio kama vile alishapima na kujikuta kaathirika, akisahau kwamba ukimwi haupimwi kwa macho. Unadhani mimi ningefanyaje kwa hali ile uliokuwa nayo? Huu sio muda wa kulaumiana. Cha kufanya kapime afya yako. Kingine Swaiba, usiku utaenda kumsaka pale anapojiuza. Tutampata tu, hiyo haina shaka, atapatikana tu. Samu alijitahidi kumtia moyo, ila moyoni mwake mwenyewe alikuwa anatetemeka. Alimjua fika baba yake Dula, mzee jeuri na mwenye misimamo mikali sana, na tajiri aliyoogopwa kwa maamuzi yake. Japo alikuwa mkoa mwingine, lakini hakuna asiyemfahamu mzee huyo. Mapenzi yanaliza tena yanaumiza, hasa anayekutenda ukiwa unampenda. Ndiyo, Mwanahawa alikuwa na maumivu makali sana. Ni bora angesalitiwa na mtu wa nje, ila sio shoga yake wa ndani, tena shoga yake wa pekee ambaye ni Grace. Alijitahidi kusahau lakini alishindwa. Akabaki kuwa mtu wa mawazo. Chakula alikula kidogo, akawa mtu wa hasira. Furaha ilikimbia kabisa. Akajikuta akiwachukia wanaume wote, tena wote, akijua wana akili moja. Kila aliyemtongoza alimtukana, tena vibaya sana, kama si kumsonya. Wenye kumpiga walimpiga, wenye kumwacha walimwacha. Mwanahawa alikuwa kaharibika kisaikolojia. Madhara ya kufundwa alianza kuyaona. Kama si mafunzo aliyopewa na bibi yake na mwalimu darasani, je, angetamani kujua utamu wa chachandu na mwisho kuzama kurina asali? Sasa nyuki walimshambulia na kuichukia asali ile tamu. Nitalipiza kisasi kwa hili, Sam. Lazima tugawane maumivu na kuwapia na kuchukia zaidi ya kitu chochote kile. Umenipa kidonda cha maisha, nitakilipa vile vile. Akajikuta akila kiapo huku machozi yakimchururuka. Unahisi mwana atamlipiziaje Sam maumivu? Ndio tunaelekea kwenye utamu wenyewe sasa. Mwanahawa, mwanamke mwenye moyo mwepesi wa kupenda, mwanamke ambaye akipenda amependa kweli. Anajikuta ameangukia mikononi mwa Sam Totos. Anautoa usichana wake na kumwacha katika mataa mabaya zaidi. Anatoka na rafiki yake kipenzi Grace. Mwana anakula kiapo kulipiza lile. Unadhani atafanikiwa kulipiza? Basi endelea na mimi. Ilipofika usiku, Samu alimpitia Dula. Wakaenda mpaka katika klabu ile ambayo usiku wa jana yake Samu alimuopoa binti yule aliyomwibia pesa Dula. Walitafuta kila mahali, kila mwanamke walimwangalia, ila hawakufanikiwa kumuona yule binti. Mwisho akaamua kurudi zao tu. Walikaa geto akipanga wafanyaje. Ghafla Samu akapata wazo, akapanga kumshirikisha mwenzake.
Dula alifurahi sana, ile ndio ilikuwa wazo zuri na ingemlazimu kuumia. Mpango ikapangwa na wakakubaliana. Samu akaondoka kwenda kurekebisha mambo. Ni kama kipindi kile Tanzania kulipoibuka na kikundi cha Panyarodi. Hata nchini Kite mkoani Wami kipindi hiko kulikuwa na kikundi kidogo kilichoitwa Silent Killer, walichokuwa wakivamia majumba ya watu na kuiba. Kuwepo kwa kikundi hicho, Samu alipata wazo aongee na wenzake kadhaa wajifanye ndio kikundi hiko na kuiba. Hivyo baba yake Dula ambaye ni mzee Selemani, yani mzee alioshika dini na mbunge wa jimbo lile la Wami, angeelewa mwanae kaibiwa na Silent Killer na si mwanamke. Mchana wa siku hiyo alirenew ile line yake. Samu akampa simu ndogo ya akiba aliyokuwa nayo, akaitia ndani ile line. Usiku huo Dula alimpigia mamake akawa anaongea naye. Wakati wakiongea, ghafla vijana wale wakaingia na kuanza kumwamrisha atoe kila kitu. Dula akakata simu, aliacha makusudi ili mama yake asikie. Wakawa wanampiga, mmoja wapo akachukua ile simu na kuikata, akimaanisha na simu yenyewe ndio anaichukua. Baada ya kukata, mchezo ndio ukaishia hapo. Wakapongezana na majirani wote walijua ni kweli, walijifungia chumbani mwao kwa uoga wakijua Dula leo analo. Je, unadhani ni nini kitaendelea? Baba yake Dula atamwamini Dula kirahisi hivyo? Hatopitisha msako kwa Silent Killer? Anyway, usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare katika channel zetu za Simulizi Club. Ulikuwa nami Leila Timboya, na kusihi usikose sehemu ya 4 Chombezo la Chachandu za Mwanahawa, ikiwa ni msimu wa pili. Karibu na asante.